Babu alfaraidh, huu ni mlango wa faraidh. Ilmu ya faraidh kiistilahi ni ilmu alilmu biqismati almawarith, ni elimu ya kujua mgawanyo wa mirathi fiqhan wa hisaban, kifiqhi na kihisabu, kwa sababu elimu ya mirathi iko katika sehemu mbili. Kuna upande wa fiqhi, na hili baadhi ya watu wanaosoma wanalijua, kujua ashabu alfurudh, masala nguzo za irthi, masharti ya irthi, sababu za irthi, mawani za irthi, alwarithuna min arrijal, alwarithatu min an-nisa, kujua mambo ya hajbu, kujua mambo ya aul, kujua mambo ya raddi. Vitu hivi baadhi wanavijua. Alafu kuna sehemu ya pili ya mirathi ambayo ni upande wa hisabu. Wengi katika wanaosoma dini hawajui upande huo, wanaojua ni wachache sana hesabu za faraidh, na hili ni jambo la hatari, na ndio maana wanawachuoni wakahimiza sana mirathi isomeshwe, elimu ya mirathi isomeshwe, itapotea. Wanaweza kusoma wanafunzi 100 wakajua wawili tu hesabu za faraidh. Ni mtihani kweli kweli, na ni hisabu zimewekwa kwa kiwango na, yani zimesimama kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, kuonyesha Uislamu ni dini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini iliyohifadhiwa katika mpangilio wa mzuri wa hali ya juu. Lakini wasomaji wako wapi? Ikiwa wasoma kwa kubahatisha huwezi kufahamu jambo hili. Waweza kuona mashehe wengi, wasemaji wengi, lakini upande wa elimu ya mirathi katika hisabu hamna kitu. Usiwe katika hao, jitahidi ujue mirathi za hesabu za mirathi. Ni jambo kubwa sana, ni fadhila, ni fadhila. Hawalingani sawa wanaojua na wasiojua. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kutokujua ni aibu, kutokujua ni aibu kwako wewe, kwamba wewe ni talibul ilmi alafu hujui hesabu za mirathi. Wewe wajua kuhesabu pesa, wajua kuhesabu mambo mengine, hesabu nyingine zote wazijua, lakini kijambo la mirathi hujui. Wangapi wajua hesabu za mirathi? Wachache. Ni watu waweza kuonyesha mikono, lakini wachache, najua hivyo mimi. Sasa hili jambo halionyeshi ishara nzuri. Tembea kote, nenda katika miji na katika madaris, kila mahali hali iko namna hiyo, kwa sababu pia si rahisi hivyo. Nataka Allah tabarak wa taala akujalie fahamu, kupe ufahamu wa ndani. Kwa hiyo mimi nahimiza hili jambo, ni jambo zuri sana, zuri lenye fakhari ndani yake. Tuzisomeni hisabu za mirathi, tuzijue elimu ya mirathi ijulikane kwa fiqhi na hisabu zake. Haya, hadithi ya kwanza katika mlango huu anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwanza imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alhiqul faraidh bi ahliha, wapeni mafungu wenyewe, yagaweni mafungu kwa wenyewe, wapeni watu wake. Kuna ashabu alfurudh, wapeni. Alhiqul faraidh bi ahliha, yagaweni mafungu kwa wenyewe au kwa watu wake, wapeni wenye mafungu yao. Fama baqiya, basi kile lile lililobakia, fungu lililobakia. Fama baqi, basi lile lililobakia, fahuwa liaula rajulin dhakar, fahuwa liaula rajulin dhakar, basi hilo ni la yule aliye karibu zaidi katika watu, aliye mume. Fahuwa, hilo lililobakia hilo, liaula rajulin dhakar, ni la yule aliye karibu zaidi katika watu, aliye mume.
Ndio huyo atakiwa apewe. Kwa mfano, mtu amefariki huku nyuma akamwacha baba, mama, watoto wa kike labda wawili au watatu, amemwacha kaka, amemwacha dada, makaka wapo, madada wapo. Sheria yasema wapewe wenye kurithi kwa mafungu yao. Tukitazama pale mathalan, ndio kama hivi tumesema, mtu amefariki, amemwacha mke, amemwacha baba, amemwacha mama, amewaacha watoto wa kike, amewacha watoto wa kiume, au ameacha watoto wa kiume tu, watoto wa kike hawapo. Kuna makaka, madada wako hapo, maami. Sasa anamwambia mafungu wapewe wenyewe. Hapa wenye kurithi kwa mafungu wa kwanza ni mke, atapata robo yake, atapata thumni hapa kwa sababu ana watoto, naam, atapata thumni yake. Walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum walad falahunna thumnu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha au dayn. Kwa mke atapata thumni pale 1 ya 8, awe yuko peke yake mke mmoja au wake wawili au watatu au wanne, wote watashirikiana kwenye thumni ya mali. Na mwingine atakayepata fardhi pale ni baba, atapata sudus kwa sababu kuna faru warith ambayo ni dhakar, faru warith dhakar, mtoto wa kiume. Kadhalika mama atapata sudus 1 ya 6 kwa sababu kuna faru warith. Umefahamu? Sasa kaka, ambao kaka hawatarithi, dada hatarithi. Umefahamu? Kwa nini hawatarithi? Kwa sababu kuna faru warith ambayo ni dhakar, kadhalika iko baba, hawa hawezi kurithi kwa sababu akishakuwepo baba, kaka na dada hawezi kurithi. Sikwambia kiwepo mtoto. Sasa aliye karibu zaidi katika watu ambaye mwanamume ni nani hapa? Mtoto. Kilichobakia apewe yeye, kilichobakia apewe huyu mtoto. Umefahamu? Kwa hiyo hapa asili masala lazima iwe 18, si ndio hivyo? Kwa sababu ukiangalia kuna 1 ya 8, kuna 1 ya 6, yani sudus na sudus ziko mbili, 6 na 6 kuna tawafuq, tutachukua kuna nini, kuna tamathul, tutachukua 1 6 na 6 na 8 kuna tawafuq, kuna wifki katika nisfu. Kwa hiyo ukichukua nusu ya 6 ukizidisha kwa 8 ni 10 na ngapi? 24. Asili masala itakuwa 24. Kwa sababu nusu ya 6 ukizidisha kwa 8 ni 24. Au ukichukua nusu ya 8 ukizidisha kwa 16 ni 24. Kwa hiyo itagawa mafungu 24. Asili masala 24 pale. Tagawa. Tagawa kila mmoja nasibu yake, kilichobakia ni cha. Kwa hiyo katika 24 ukimpa mke thumun 1 ya 8 24 ni ngapi? 3. Sudus 1 ya 6 ya 24 ni ngapi? 4. Kwa 4 jumlisha 3 jumlisha 4 7. Ukitoa tena sudus nyingine ya mama pale 4 nyingine 11. Kwa hiyo katika 24 wale watapata 11, itakazobakia ni 13, zote itapewa aula rajulin dhakar, fama baqi fahuwa li aula rajulin dhakar. Hesabu zinakwenda namna hiyo. Hizi ni hesabu zile rahisi rahisi, umefahamu? Katika hesabu za faraidh. Haya, hii ndio hadithi ya kwanza. Falyuadhdhin almuadhdhin, baada al-adhan tutaendelea na hadithi. Tusome hadithi zilizobaki.
Katika mlango huu kuna hadithi tatu ambazo zimebakia. Tutakuwa tumemaliza kitabu al-buyu'i, chini yake kuna babu al-faraid au kitabu al-bay', mambo ya muamalat. Tutakuja masala ya nikah hapo mbeleni. Kwa hiyo leo tutamaliza inshallah hizi hadithi tatu zilizobakia katika muda huu. An Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma amesema, an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Usama ibn Zaid Allah muiradhi amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema au nilimwambia ewe mtume wa Allah, atanzilu ghadan fi darika bimakkah, je, utashukia kesho katika nyumba yako huko Makka? Atanzilu ghada, je utashukia kesho, fi darika, katika nyumba yako, bimakkah, huko Makka? Qala wa hal taraka lana aqilun min riba'in au dur, akasema hivi ametuachia sisi Aqil bin Abi Talib makazi yoyote au nyumba yoyote? Wa hal taraka lana aqilun min riba'in au durin, akasema hivi ametuachia sisi Aqil bin Abi Talib makazi yoyote au nyumba yoyote? Thumma qala la yarithu al-kafiru al-muslima, hatamrithi kafiri kumrithi muislamu, wala almuslimu alkafira, wala kafiri hatamrithi muislamu, wala muislamu hatamrithi kafiri. Kwa mnasaba gani hapa? Usama bin Zaid radhiallahu ta'ala anhuma anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukifika Maka utafikizia kwenye ile nyumba yako? Nyumba yake ipi? Nyumba ambayo aliachiwa na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abdul Muttalib, ndiye alimwachia nyumba hiyo baba yake mzazi. Lakini akawa nyumba ile iko chini ya himaya ya ammi yake Abu Talib, yeye ndio anaisimamia na yuko nayo. Alipokufa Abu Talib, nyumba akaichukua Aqil bin Abi Talib. Aqil bin Abi Talib na mwenzake Talib wakaichukua nyumba ile, wakawa wako nayo. Talib alikufa katika mwaka wa vita vya Badri, na Aqil akabaki nao kisha akaiuza. Lakini anamwambia sisi hatuna haki ya kurithi pale, kwa sababu la yarithu alkafiru almuslima, hata mrithi kafiri kumrithi muislamu, wala almuslimu alkafira, wala hatarithi muislamu kumrithi kafiri. Watu wa mila mbili tofauti hawatarithiana. Sasa hawa wamemrithi Abu Talib, Abu Talib mata kafira, na hawa nao Aqil pamoja na yani Aqil na Talib wao wamemrithi baba yao Abu Talib, na walikuwa makafiri katika dini yao. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kuwarithi wale, wala hawezi kumrithi Abu Talib, wala hawezi kumrithi baba yake. Hiyo ndio hali ilivyokuwa. Kwa hiyo la yarithu al-kafiru, la yarithu al-muslimu al-kafira. Kwa hiyo wewe ukiwa na mzazi wako au kaka yako yuko katika dini tofauti, kafir au nasrani au awe Yahudi, au awe majusi au wathani, mpagani, wewe hata kurithi na wewe pia hutamrithi yeye. Hakuna kurithi, hata kama mmoja ana mali nyingi, hakuna kurithiana. Usije ukapata tamaa ukaona acha nimrithi, hakuna kurithiana. Tarithiana hao wenzake, watu wa mila moja. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam naha an bai'il wala'i, amekataza kuuza ubwana wala, wa an hibatihi, na kuutoa hiba, kuutoa zawadi. Wakati mambo ya biashara za utumwa zikiendelea na hali ya utumwa ilipokuwepo, ilikuwa mtu akimwacha huru mtumwa, au akimuuza, bado kunakuwa na mafungamano baina yake yeye na yule mtumwa aliyemwacha huru, kwa sababu kitendo alichomfanyia ni ihsani cha kumtoa utumwani kumuingiza katika uungwana. Amekuwa ni mtu huru sasa huyu. Kwa hiyo kuna kitu chaitwa au alwala, ubwana upo kiasi ambacho huyu mtumwa anaweza, aliyekuwa mtumwa anaweza kunasibishwa na wewe au na kabila lako. Kama sisi tunaweza kusema Zaid ibn al-Haritha al-Hashimi maulahu, Zaid ibn Haritha mtu wa ayenasibishwa na al-Hashim katika Bani Hashim, lakini maula wao, kwa sababu maula alqaumi minhum, mtumwa wa watu ni katika wao, atajinasibu na wao. Hivyo hivyo watoto wake na kizazi chake kitajinasibu na Ahlul Bait, wajinasibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni katika wao, ni mtumwa wao huyo. Umefahamu? Kama vile watu wanapotumia katika njia ya mtu kusilimishwa, fulani kasilimishwa na fulani, unasibishwa na yeye katika namna fulani. Kama Al-Bukhari amekuwa ni Al-Ju'fi. Ju'fi ni mtu wa kabila kutoka Yaman, kabila la Yaman. Sasa huyo mtu alikuwa ni Al-Ju'fi, ndiye aliyemsilimisha babu wa baba yake Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo akanasibishwa na yeye. Hili jambo lipo. Sasa huu walau wa zamani walikuwa watu wengine wakiuuza na kuuzia wala uwe wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule uliyemwacha huru, aliyekuwa mtumwa wako ukamwacha huru, au mtu aliyeachwa huru na baba yako ambaye wewe wamrithi, mtumwa yule kama hana watu wa kumrithi, hana watu wa kumrithi kwa asaba, basi wewe ni katika warithi wake, wewe wamrithi. Asili yake alikuwa ni mtumwa wenu, wewe ukamwacha huru. Ulipomwacha huru alikuwa na watoto wake wa kike tu mathalan, hana watoto wa kiume, wala hakuna ndugu katika jamaa zake anayeweza kurithi kitakachobaki, au ameacha mke tu, mke wake atachukua nasibu yake ha? Alafu kilichobaki ni chenu nyinyi mnaorithi wenye walaa wenu. Haya ni masala ya kielimu katika elimu ya mirathi, yakifafanuliwa huko yaeleweka vizuri. Sasa Mtume sala salam amekataza huu bwana huu usiuzwe, huu wala usiuzwe, huu wala usitolewe hiba. Usiseme kwamba nimekupa zawadi wala wangu kwa mtumwa fulani, akifa yule wewe mrithi. La, amekataza ile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni makatazo haya ni uharamu, ya kuharamisha. Imeingizwa hadithi hii katika sehemu hii katika mlango wa faraidh kwa sababu wala ni moja katika asbabu za kurithiana zile tatu. Ni sababu za kurithiana ni nikah, ya kwanza ni ndoa, pili ni udugu alqaraba, na ya tatu ni alwala. Hadithi ya mwisho katika mlango huu, An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, kanat fi Barirata thalathu sunan, ilipatikana kwa Barira sheria tatu, zilipatikana kwa Barira sheria tatu au mambo matatu. Thalathu sunan, mambo matatu au sheria tatu, kwa sababu neno sunan kwa maana ya sharai. Khuyirat ala zawjiha hina ataqat, alipewa khiari kwa mumewe wakati alipoachika huru. Walikuwa wote ni watumwa, mume mtumwa, mke mtumwa. Huyu mke akaachwa huru akawa muungwana, mume bado ni mtumwa. Ikitokea hivyo, huyu mwanamke anapewa khiari, utabaki kuwa ni mume, wewe ni mke wa huyu mtumwa, au wataka kuachwa ujitoe katika ndoa? Anapewa khiari. Barira alijitoa katika ndoa, siwezi kuwa na mume huyu mtumwa. Ni bwana akawa alia, fuata alia, kila anapokwenda amlilia Barira, usiniache, siwezi kuwa chini ya mtumwa. Kwa hiyo khuyirat, alipewa khiari. Wa uhdiya laha lahmun, na alipewa zawadi ya nyama. Barira alipewa zawadi ya nyama. Fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akaingia kwangu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiallahu anha anasema Barira alipewa zawadi ya nyama. Bwana, nyama hii ichukua wewe bibi. Akaichukua ile nyama akaenda nayo kwa bibi Aisha radhiallahu anha. Walburbatu ala nari, na hali ya kuwa chungu kiko juu ya moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia, ile nyama iko jikoni yachemka. Barira aliyekuwa mtumwa alipewa zawadi ya nyama, akaja nayo kwa maulatu wake Bibi Aisha radhiallahu anha, akampa Bibi Aisha radhiallahu anha, akaiweka jikoni, ikawa inapikwa nyama ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia. Fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walburmatu ala an-nari, akaingia kwangu mimi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa chungu kiko juu ya moto. Fadaa bita'amin, akaagizia chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema leteni chakula. Fautiya bikhubzin wa udmin, akaletewa mkate na kitoweo au na mchuzi, min udmi albayt, katika kitoweo cha pale nyumbani, kaletwa mkate na kitoweo chake. Falamma faqala, akasema alam ara alburmata ala an-nari fiha lahmun. Mtume akauliza, kwani mimi sikuona chungu hapa kiko juu ya moto, ndani kuna nyama? Mbona leta kitoweo hiki? Simuona sufuria pale na nyama hiyo. Alam ara alburmata ala an-nari, hivi sikuona mimi chungu yuko kwenye moto, fiha lahmun, kuna nyama ndani yake. Qalu bala, wakasema kwa nini? Ndiyo ya Rasulullah. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema kwa nini? Ndivyo ya Rasulullah. Wadhalika lahmu, na hiyo ni nyama ambayo tusaddiqa bihi ala Barirata, imetolewa sadaka kwa Barira. Hiyo ni nyama Barira alipewa sadaka. Fakarihna an nut'imaka minhu, tukachukia kukulisha katika nyama hiyo. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, huwa nyama hiyo, alaiha, kwake yeye Barira, sadaqatun, ni sadaqa, wa huwa, na nyama hiyo hiyo, wa huwa minha lana hadiya, na nyama hiyo hiyo kutoka kwake yeye Barira kwetu sisi ni zawadi. Kwa hiyo sisi hatuli sadaka, lakini sadaka kapewa yeye, hatukupewa sisi. Yeye atakuwa ametupa zawadi, hadia. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jambo la tatu sasa, fiha, kuhusu yeye Barira, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu yeye Barira, innamal wala'u, hakika si vingine alwala liman a'taqa, ni haki ya yule aliyeacha huru. Kwa hiyo kuna mambo matatu, sheria tatu zimepatikana kutokana na kisa cha Barira. Mtumwa, watumwa wawili wakioana, mke akipata uungwana, akipata uhuru akawa muungwana, mwanamke ana khiari baina ya kubaki katika ndoa au kuivunja ndoa. Sheria ya pili, mtu anaweza kama ni katika wale wasiofaa kula sadaka, Au mali kama ikiwa ina jiha zaidi ya moja. Kwa mfano, mtu ameuza pombe, pombe yake ameuza akapata pesa, akaja kwako akanunua mchele, mwambie hii pesa umeuza pombe usilete madukani kwangu. La, kwake yeye haramu, kwako wewe halali, kwa sababu ina jiha ngapi? Mbili. Umeelewa? Kauza manguruwe yake huko kapata pesa, amekuja kwako ataka ng'ombe au ataka mbuzi, muuzie. Sio kasema wewe pesa nguruwe mimi sitaki hapa. La, nguruwe kule alikouza kwake kule na uharamu wake. Na ndio maana sisi tunataamali na watu katika mifumo ya kifedha, katika biashara, hatuulize pesa hizi wewe umetoa wapi. Takuwa huwa alayhi haramu wa alaina halal, kwa sababu kuna jiha tofauti. Kwa hiyo sadaka, Mtume swalla sallam hali sadaka, Mtume swalla sallam hali sadaka, lakini sadaka hii hakupewa yeye, kapewa Barira, na Barira akampa hadia Mtume swalla sallam, si vibaya. Kwa hiyo sadaka kwake, kwangu hadia. Naam.
Lakini chakula ni sasa yule mtu aliyeuza akanunua chakula amekukaribisha.
Au wewe umekwenda mahali mtu amekukaribisha chakula ukala, muulize kwamba hizi pesa vipi hizi? Hizi pesa huja beti huko ukapata hizi pesa. Hizi ni kamari. Wewe hizi pesa hujafanya la, hujaambiwa uulize. Hujaambiwa uulize. Isipokuwa wanawachuoni pia wana tafsiri katika masala ya mtu ambaye anataamali na haramu katika muamala yake. Ikiwa ghalibu katika mali yake ni uharamu, basi na ukayakini kwamba hiki ni katika vile vya haramu, kampiga mtu kabali kakuletea wewe, chukua hii bwana ndugu yangu, usichukue, amekulisha haramu hapo, kwa sababu unayakini kwamba hii ni katika wala mimi nikaka nataka simu bwana, amekwenda kumnyang'anya mtu simu yake ya watu akakuletea wewe, chukua hii, na wewe unayakini kwamba hii kanyang'anya, hata kukuuzia pia haifai, kwa sababu umeyakini kwamba kaiba pale, amekuja kuuzia wewe. Ukinunua mwawaizi nyote wawili, umenifahamu? Na lao ungekuwa waizi wanaoibia watu vitu vyao, watu hawavinunui, wasingeiba. Lakini wajua kwamba nikipeleka mali fulani nitapata pesa, wanashirikiana wezi wenzao. Na uzuri kwamba hata katika hizi sheria za kinchi hizi zinazotungwa na wanadamu, huo pia uwizi. Kwa imekuwa ni kheri, zimeafikiana sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah katika darasa la kufuatia tutaanza kitabu nikah.